Kwa lengo mahususi la kukuza vipaji vya muziki kwenye shule hii.
Nyimbo ambazo waga tunaziona kwenye mahafali, zile kwaya, rap, ni wewe ndo uliyezitunga.
Sehemu ambayo sitakuja kusinyaa kipaji aidha kudumaa.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa FGA TV, karibu tena kwenye kipindi cha The Mirror. Leo niko na mwalimu kutoka shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, ambaye ataenda kutuambia nini hasa kimemleta Fountain Gate na kitu gani kilichomvutia ndani ya Fountain Gate. Unahitaji kumfahamu zaidi, baki hapo hapo. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo nipo na mwalimu kutoka shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, na leo ataenda kutuambia nini kazi yake na kitu gani kilichomvutia kwenye taasisi ya Fountain Gate. Mwalimu, shikamoo.
Habari, jambo.
Sijambo.
Habari za masomo?
Nzuri.
Ndio, ndio.
Karibu kwenye studio zetu za FGA TV.
Asante sana, asante sana.
Mwalimu, kwa mtu asiyekufahamu, wewe ni nani na kazi yako ni ipi hapa Fountain Gate?
Ya, kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Charles Lukobe, natokea mkoa wa Kigoma. Nilikuja hapa shuleni tangu 2023 mwezi wa 8 kwa lengo mahususi la kukuza vipaji vya muziki kwenye shule hii, kwa sababu shule hii ina vipaji mbalimbali, sio mpira tu, sio netball tu. Baadaye uongozi ukaona kwamba kuna haja ya kukuza vipaji vya muziki, kwa sababu muziki unawatoa sana watu katika maisha. Hata kama hujasoma, hujapata nini, lakini kama muziki ni mzuri unatoka katika maisha. Na kweli muda ambao nimekaa hapa Fountain nimegundua watoto hawa wana vipaji sana, vipaji mbalimbali hasa. Mimi nadili na masuala ya kuimba muziki wa kila aina, muziki wa kwaya, muziki wa dansi, muziki wa bongo flava, muziki wa taarabu, kwa sababu muziki nimesoma professional darasani na vyeti ninavyo. Kwa hiyo nadhani ndio kazi kubwa nayoifanya hapa. Ingawa pia ni mwalimu by professional, ni mwalimu na degree ya Kiingereza na history from South University. Kwa hiyo nafurahi uwepo wangu hapa, kipaji changu kinaendelea na vijana na waibua vipaji mbalimbali, kinanda nawafundisha wanapiga, kulapu wanalapu, nachana mistari mimi mwenyewe na uzee wangu, lakini napambana kulingana na hali.
Sawa. Kwa hiyo Mwalimu Emmanuel, bila shaka nyimbo ambazo waga tunaziona kwenye mahafali, zile kwaya, rap, ni wewe ndo uliyezitunga.
Hakika, hakika, hakika.
Sawa.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV, hakika wanafunzi na wafanyakazi na kila mtu anafurahia matunda ya Mwalimu Emmanuel ambaye ni mwalimu wa muziki ndani ya shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma. Mwalimu Emmanuel, hapa Fountain Gate matokeo yako siku unaanza yalikuwaje?
Yes. Siku naanza nilikuwa mazingira kidogo ya ugeni. Niliambiwa kwamba niandae kitu na Mr. Principal ili waweze kuniamini, na kweli niliandaa. Kitu changu cha kwanza ilikuwa ni kuandaa wimbo wa Form 4, maana nilikuja mwezi wa 8 kwenye maandalizi ya graduation ya Form 4 mwaka juzi hiyo. Kwa kweli kazi ilikuwa nzuri, ilivutia, iliteka watu wengi, hata hasa kule arena palipokuwa na sherehe yenyewe ya Form 4 kuaga. Lakini pia siishii hapo, kuna vijana ambao wana kipaji cha kupiga kinanda. Kwa hiyo kinanda tunakuwa tunawafundisha siku za Jumatano na Ijumaa. Tuna darasa letu pale, wanapiga kinanda, nawafundisha zile key ambazo ni za muhimu namna ya kuanza, lakini natamani kiu yangu baadaye tuanze na nota, sababu kuna hizi nota kwenye muziki kabisa zimechorwa, zinasomwa, hata ukipeleka China, Uganda, wapi mtu anasoma.
Yeah.
Ndio natumia hizo.
Sawa, Mr. Emmanuel, kipindi unakuja kwenye taasisi ya Fountain Gate, kipindi unajiunga, mapokezi ya wanafunzi yalikuwaje?
Mapokezi ya wanafunzi yalikuwa mazuri sana kwa sababu nilisoma saikolojia yao na vitu gani shule inahitaji kama moto wa shule. Kwa mfano the fountain of wisdom, I mean knowledge, wisdom and talent. Nilipogundua talent na mimi ni sehemu yangu, kama mnavyojua watu wa Kigoma wengi tuna vipaji vya kuimba, vipaji mbalimbali. Nikasema hapa nimefika sehemu ambayo ni sehemu salama, sehemu ambayo sitakuja kusinyaa kipaji aidha kudumaa. Kwa hiyo nilipofika nilisoma jiografia ya wanafunzi wanahitaji kitu gani. Hapo hapo nienda nao. Na sikuishia tu hapo, hata palipokuwa na matamasha mbalimbali ya shule ya vipaji, kuna clip zangu nime participate sana tu mimi kama mimi. Nimesha rap vitu vingi tu hapo, wanachukua picha na nini, wanarusha kama mfano kwa wanafunzi kwamba maisha sio kusoma tu. Kipaji kinaweza kukutoa kama nilivyosema hapo hapo awali.
Sawa. Mwalimu Emmanuel, unadhani kuanzia siku ulivyokuja mpaka leo hii, unadhani kuna vitu baadhi viliongezeka au yaani mmebaki pale pale?
Yes. Viliongezeka kwa mfano, Kipindi nafika hatukuwa na vifaa vya muziki kama kinanda ambacho ndio instrument kubwa tunayotumia kwa sisi wanamuziki. Lakini kwa kweli tunamshukuru bosi wetu mkurugenzi, hicho kilio alikisikia baada ya kuomba sana, mwaka jana tumepatiwa. Kwa hiyo ndicho hicho hicho kifaa tunachotumia kwa wanafunzi na kwa wote ambao wana mapenzi mema ya kutaka kujifunza zaidi ya muziki. Tunatumia hicho kinanda kutafuta key, kutafuta melody na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tunasonga mbele.
Sawa, mpaka sasa una wanafunzi wangapi?
Kinanda na wanafunzi 6 ambao ukiwaweka hapo kwamba hata wapige picha wana kitu cha kufanya ambacho nasema kweli kuna mabadiliko.
Tumalizie kwa neno gani ambalo unawapa wazazi au wanafunzi ambao wanaona ni labda ni vibaya kujiunga na Fountain Gate?
Mimi rai yangu kwa wazazi, walete watoto hapa, kwa sababu akija hapa hata kama alikuwa hana kitu, kwa sababu kuna watu wenye kitu, atapata kitu. Ya, atapata kitu.
Asante sana Mr. Emmanuel.
Asante.
Ndugu mtazamaji wa The Mirror, basi huyo ni mwalimu wa mziki ndani ya shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, ambaye alianza safari yake ndani ya taasisi mwaka 2023 mpaka leo 2025 bado yupo na bado ataendelea kudumu ndani ya taasisi. Mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Mirror. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Abdurrahman Kondo na kuaga kwa heri.